Hii ni Mtoro TV.
Nguzo ya kwanza ni mke, na huyu mke ili kitakachofanyika kiwe ni ndoa, mke ana sifa zisizopungua nne ili huyo mke afae kuwa mke. Sifa ya kwanza, mwanamke asiwe katika eda ya mwanamume mwingine, asiwe katika eda ya mwanamume mwingine asiyekuwa huyu anayeoa. Hapa tuelewane vizuri kidogo. Tukisema mwanamke asiwe katika eda, kwa maana upo uwezekano wa wewe kumuoa mwanamke aliyekuwa katika eda, lakini ya kwako wewe unayekwenda kuoa. Mwanamke unaweza kumuoa akiwa katika eda, lakini eda ya mume anayekwenda kuoa. Unawezaje kumuoa mwanamke aliyekuwa katika eda yako na tusiseme kumrejea? Maana kuna kurudia na kuoa. Tukisema kuoa ni kuanzisha upya ndoa. Sasa mwanamke aliyekuwa katika eda yako unamuoaje? Naam, kwa mfano inawezekana ukawa umeoa, ukiamini umeoa, lakini kumbe ile ndoa ilipungua vigezo tutakavyovitaja hapa, haikusihi hiyo ndoa. Ikaja kubainika baadaye ndoa iliyopita haikuwa sahihi. Kwa mujibu wa sheria, munatakiwa mutengane baina ya mume na yule mke. Lakini baada ya utengano, mwanamke anatakiwa akae eda, kwa sababu alishawahi kuishi na huyu mwanamume akiwa kama mke. Sasa mume huyu anaruhusiwa kumuoa tena yule mwanamke kwa ndoa nyingine. Kwa kuwa sheria inamruhusu kuoa, anaweza kumuoa hali ya kuwa yupo katika eda, kwa maana ni eda yake yeye mwenyewe. Ndio maana nikasema unaweza kumuoa mwanamke aliyekuwa katika eda, lakini kwa sharti mwenye eda awe huyu anayeoa. Lakini kama eda itakuwa ni ya mwanamume mwingine, mwanamume huyu haruhusiwi kumuoa mwanamke huyo. Hilo ni jambo la kwanza katika sifa za mwanamke anayefaa kuolewa. Lakini ya pili, mwanamke atambulike kwa maana ya kubainika anayeolewa ni nani. Hii inamaanisha nini? Yawezekana mtu ana mabinti wawili au watatu. Akiwa na mabinti wawili au watatu, hawezi kumuozesha mtu kwa kumwambia ninakuozesha mmoja ya mabinti zangu, wakati ana mabinti watatu au wawili. Lazima tumbaini binti gani anayeozesha. Kwa hiyo atamtaja imma kwa sifa au kwa jina litakalomfanya apambanuke na ajulikane nani anayeolewa. Sasa hapa niweke angalizo kidogo. Inawezekana baba akakosea. Kwa mfano, ikawa ana mabinti wawili, mmoja anaitwa Fatima na mmoja anaitwa Asia. Alafu huyu Fatima awe ndiyo mkubwa, Asia yeye mdogo. Sasa baba akachanganya akasema hivi, ninakuozesha binti yangu mkubwa Fatima, ninakuozesha binti yangu mkubwa Asia. Asia ndiyo mdogo, mkubwa anaitwa Fatima. Sasa yeye akasema ninakuozesha binti yangu mkubwa Asia, kataja sifa ya mkubwa, lakini jina akataja la mdogo. Hapa ikoje? Sheria inasema atakayeolewa hapo ni yule aliyetajwa kwa sifa na sio huyu aliyetajwa kwa jina. Akichanganya kati ya sifa na jina, jina la mwingine, sifa ya mwingine, sheria inasema ndoa itakwenda kwa mwenye sifa, Sifa ina nguvu zaidi kuliko ni jina, kwa hiyo sifa itazingatiwa zaidi. Lakini lingine, huyu mwanamke asiwe jamaa wa karibu kiuzawa, ima kwa kuoleana na huyu atakayekuwa mume, kwa maana asiwe kaka yake, kwa mfano wa baba mmoja mama mmoja, hii hairuhusiwi. Au asiwe jamaa yake kwa kuoleana. Hapa niweke angalizo kidogo. Kipengele cha kuoleana, kuna wakati mtu anaweza kuoa mke aliyeachwa na mwanawe. Narudia tena, kwa mfano baba na mwana, mtoto alioa alafu akaacha yule mke ambaye ni mkamwana wa baba. Sheria kwa mujibu wa madhehebu ya Shafi inamruhusu baba kumwoa mke aliyewahi kuwa mke wa mtoto wake, lakini kwa sharti moja, yule mtoto asiwe amewahi kumuingilia mke huyo. Baba anaruhusiwa kuoa mke aliyeachwa na mwanawe wa kumzaa, lakini kwa sharti mke mtoto asiwe amewahi kumuingilia mke huyo. Lakini mtoto haruhusiwi kumuoa mke aliyeachwa na baba yake, sawa sawa awe ameshawahi kukutana naye kimwili au hajawahi kukutana naye. Hiyo ndiyo taratibu ya kisheria. Na la nne ambalo ni mashuhuri, mke awe Muislamu. Hizo ndiyo sifa nne za nguzo ya kwanza ambaye ni mke.
Hii ni Mtoro TV.